Magazeti na anza na gazeti la Raia Tanzania, ambapo habari kubwa kabisa iliyopewa uzito wa juu kabisa na mhariri ama ile timu ya wahariri wa gazeti hili ni safari ya BAVICHA ya ota mbawa, kauli za Mbowe, Lowassa, Dr. Mashinji za pooza mizuka ya Chadema. CUF Zanzibar wamtunishia misuli Mangu, mpango wakamilika Maalim Seif kutua ICC, Kinana hang'atuki. Gazeti hili linafahamu sasa kwa Kinana kada aliyekinusuru chama kwa kukirejesha imani kwa wananchi amekuwa akiombwa na watu wanaoheshimu sana kuendelea kukiongoza chama hicho. Sasa huenda akakaa madarakani kwa miaka miwili ama mmoja. Mtanzania linaandika Maalim Seif atua mahakama ya ICC kuwasilisha vielelezo unyanyasaji, Mbowe naye amfungulia kesi mwanasheria mkuu wa serikali. Haya, JK awananga wabaya wa CCM, kigogo wa unga atorokea Afrika Kusini. Unga huu ulioandikwa hapa sio wa sembe, sio wa ngano, sio wa mahindi, dawa za kulevya. Haya, Zanzibar Leo, mbio za wenyekiti CCM, Magufuli avuka kihunzi cha kwanza. Haya, Chadema wakimbilia mahakama ya EAC, mahakama ya Afrika Mashariki. Uhuru linasema CCM haitakufa, ipo imara, itadumu, ni kauli yake JK. NEC kumjadili Rais Magufuli leo. Dr. Shein afanya uteuzi wa watendaji wa SMZ. Haya, kuna habari hapa inasema mgogoro kituo cha mafuta waibuka da, Camel Oil yapingwa kukiuza, miliki asema kuna namna. Jambo Leo, wamchukiao JPM leo watamshukuru kesho. Ndivyo linavyoandika gazeti ya Jambo Leo, kukiwa na zile alama zile pale zile. Haya, Kinana pasua kichwa CCM, na neno pasua kichwa na lenye limewekewa vile vialama vile. Maalim Seif anakuambia sitishiki na jeshi la polisi. Haya. Majira, CUF wampa salamu IGP ni kuhusu kauli ya kukamatwa Maalim Seif, wakamilisha taratibu za kufungua kesi ICC. Aya, JK anakuambia CCM haitakufa, ipo imara, adai walioandaa rambirambi wameumbuka. Habari Leo, JK akata mzizi wa fitna, asema ajenda ya mkutano ni moja tu, kumchagua Magufuli. Awatupia dongo waliohujumu chama hicho. Pichani hapa anaonekana mwenyekiti wa CCM anayemaliza muda wake, Rais mstaafu Jakaya Kikwete akisisitiza jambo kwa katibu mkuu wa chama hicho Abdulrahman Kinana wakati akikagua ukumbi mpya wa mikutano wa chama hicho ambao utatumiwa na mkutano mkuu maalum wa CCM Dodoma hiyo jana hiyo. Haya, viwanja 300,000 makazi duni kupimwa da ni mkakati wa kurasimisha ardhi kuwezesha wananchi. Nipashe linaandika wataisoma namba damu mpya kutawala, afu picha ile pale anaonekana JK JPM wakati ule mnaukumbuka ule. Ehe, basi mimi siwezi kutia maoni yangu hapo, mnaukumbuka ule. Haya, wanasheria wapingana kufutwa vyeti vya wahitimu vyuo vikuu. Haya, Simba ya kumradhini, habari za michezo kumbe. Haya, twende Sauti ya Watu Tanzania Daima. Mabilionea wa sukari waibeba CCM, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Haya, polisi vinara uvunjaji wa haki za binadamu. Hiyo ni ripoti ya LHRC, kituo cha sheria na haki za binadamu. Naam, twende kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza. Sasa tunaanza na gazeti ya Daily News linaandika CCM haitakufa kamwe. Hiyo ni kauli ya mwenyekiti wa chama hicho Jakaya Kikwete, ambapo amesema chama hicho tawala kiko imara kuliko wakati mwingine wowote. Hapo pichani hapo wanaonekana kutoka kushoto viongozi wa juu wa chama hicho, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Rais John Magufuli, makamu mwenyekiti wa Zanzibar Rais Dr. Ali Mohamed Shein, mwenyekiti anayeng'atuka Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, katibu mkuu Abdurrahmani Kinana na makamu mwenyekiti bara Philip Mangula, kabla ya kuanza kwa kikao cha kamati kuu ya CCM Dodoma jana hiyo. Haya, serikali yaiagiza mamlaka yenye dhamana ya kudhibiti mawasiliano ya TCRA kuchukua hatua dhidi ya matangazo ya dawa za asili. Haya, mahakama kulia pale chini, mahakama yaamua sasa Kushirikisha wadau kupata maoni yao juu ya mahakama ya mafisadi. The Guardian linaandika kuhusiana na mabadiliko ya uongozi CCM. John Pombe Magufuli atarajiwa kutikisa CCM kwa mageuzi kufuatia JK kung'atuka. Kuna maswali lakini hapa yanaulizwa. Je, Magufuli atarejesha imani iliyopotea kwa chama hicho miongoni mwa Watanzania, vijana na watu wazima? Haya, katikati hapo rushwa, kuhusiana na habari hiyo, katikati hapo rushwa, mgawanyiko ni tisho kudhoofisha CCM. Zinaonekana picha za viongozi wa juu wa chama hicho waliopokezana kijiti kukiongoza. Marais wastaafu hayati baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Mzee Ruksa, kuna Benjamin Mkapa hapa BM huyo, kuna Dr. Ali Hassan Mwinyi, mzee wa Ruksa na mtarajiwa sasa Dr. John Pombe Magufuli. Hapa kazi tu. Haya, kuna habari hapa, isikilize kwa makini mtazamaji wa Channel 10, habari inahuzunisha. Sikiliza, inasema hivi: mvuvi auawa na samaki aliyemvua. Ni huko kijiji cha Kanga, kata ya Ipinda, wilayani Kyela, mkoani Mbeya. Mashuhuda wamedai kuwa marehemu Robert Mwaijega ni Mwaijega huyu mwenye umri wa miaka 46 alirukiwa kinywani na samaki huyo aliyemvua, hatimaye samaki huyo kuogelea, neno kuogelea limefungiwa pale vidube, kuogelea kwenye kinywa chake na kumkata koromeo na kupoteza maisha. Hiyo ni habari iliyotoka huko Ipinda wilayani Kyela mkoani Mbeya. Kurasa za michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo. The Guardian linaandika Yanga yako ya pipa bila mlinzi wake raia wa Togo. Haya, shirikisho la mchezo wa wavu Tanzania TAVA lataja tarehe ya kuanza kwa michuano ya taifa mchezo huo licha ya ukata. Daily News. Daily News linaandika Yanga yaondoka kwenda kupambana na Medeama. Pichani watoto wakisakata soka. Ni shule ya msingi Kabwe, wilaya ya Nkasi, mkoa wa Rukwa, ziwa Tanganyika, kwa mwambao wa ziwa Tanganyika. Picha imepigwa na Peti Siame. Angalia walivyovaa hao watoto, ndipo utajua kwa nini picha inasemwa kwamba inajibu maswali 1000. Unaweza kujiuliza maswali 1000 katika hiyo picha. Mimi naweza nikaona hapa walivyovaa hapo, je, ni nguo rasmi hizo za michezo? Hawana viatu, lakini kiwanja chenyewe kikoje? Kuna maswali mengine tu unaweza kujiuliza mtazamaji wa Channel 10. Haya, Tanzania Daima, Yanga mguu sawa Ghana. Haya, Yanga malizeni utata wa kesi, ni kauli yao. Sputanza, hicho ni chama cha kutetea wachezaji Tanzania. Nipashe linaandika Simba ya tema mapro wanne, Yanga ya acha wanne ikiwafuata Medeama. Tutawafunga kwao, ni kauli ya Yanga hiyo. Aya, Mgosi Aban wa mkubali Omog. Pichani kiungo wa Bayern Munich Franck Ribery na kulia hapa akipambana na beki wa Manchester City Alexander Kolarov wakiwania mpira wakati timu zao zilipokutana katika mechi ya kirafiki iliyochezwa Munich, Ujerumani. Bayern ilishinda bao 1-0. Mechi hiyo ilikuwa hiyo ni kipigo cha kwanza kwa Man City ikiwa na kocha Pep Guardiola aliyetoka Bayern Munich kwenda Man City. Raha. Majira, Pluijm aongezewa ulaji Yanga, Kaseke Busu Mwasiuya kuikosa Medeama. Aya, Kapombe arejea na matumaini Azam, Runi aingia mchecheto. Jambo Leo, silaha mbili Simba Sports Club zaondolewa kambini, Moro Busu kuikosa Medeama Football Club Jumanne. Uhuru linaandika Pluijm ajipiga kitanzi. Habari nyingine inasema Jose Mourinho asaka kinda. Michezo, vikosi vyatoa vipigo ligi kuu ya Zanzibar, Msoma asaka leseni A Tanzania. Haya, MTZ linaandikaje? MTZ linaandika Pluijm atoa siri kubaki Yanga. Haya, kibonzo hapa wakudata wameongozana jamaa. Hii picha ukiangalia hii sasa ndio sambamba, hii sio sanjari. Naona bwana mnaka watu wanachanganya sana sanjari na sambamba. Hii sasa ndio sambamba hii. Haya. Unaelewa Kiingereza vizuri? Anamuuliza mwenzake. Jamaa anajibu ndio. Jamaa anamuuliza shortcut maana yake nini? Jamaa akajibu paka mfupi. Haki ya nani? Haya. Raia Tanzania, Yanga yapata pigo, Taifa Stars kambini Agosti. Ya Uingereza yatangaza adhabu mpya. Bingwa linaandika Yanga yafuata Medeama na roho ya paka. Paka gani? Shortcut au long cut? Omog akomesha wapigaji Simba. Haya.